Mwanzilishi wa kundi la genge kutokea pande za 254 Kenya, Herbert Nakitare aka Nonini, ameshinda kesi yake ya hatimiliki ambayo itampelekea kulipwa zaidi ya shilingi milioni 117 kwenye kesi aliyoiita kesi ya kihistoria kwenye muziki wa Kenya. So unaambiwa mnamo mwaka jana, mwaka 2022, influencer wa mitandaoni Brian Mutinda kupitia tangazo lake la kampuni ya utengenezaji wa TV ya Synix alitumia wimbo maarufu wa Nonini ambao unafahamika kama Welcome kwenye tangazo lake ambalo lilifanya na kutumia maudhui ya wimbo Nonini bila ruksa maalum kutoka kwa mkali Nonini.
Niko kwa keja, sitoki hapa, kwa hivyo ukitaka.
So baada ya mchongo kutokea, Nonini akaona isiyo tabu, so yeye alienda kufungua mashtaka mahakamani na kumshtaki bwana Brian Mutinda pamoja na kampuni ya Synix Electronics imlipe fidia kutokana na kitendo chake cha kutumia wimbo wake bila makubaliano. Sasa baada ya rapper Nonini kushinda kesi hiyo, mahakama imeamuru kwamba Nonini aweze kulipwa fidia kiasi cha shilingi milioni 117, na yote ni kutokana na wimbo wake kutumiwa bila makubaliano ama bila hiari yake. Sasa bwana Mutinda ameagizwa kuiondoa video hiyo kwenye mitandao yake yote ya kijamii pamoja na kulipa fidia ya hizo gharama ambazo nimekutajia hapo. So hapo ndo mchongo ambao umetokea kwa pande za 254 Kenya kuhusiana na mkali Nonini kuweza kulipa fidia shilingi milioni 177 kutokana na wimbo wake wa Welcome kutumika bila makubaliano. Na ukumbuka kwamba hii track imetoka kwa zaidi ya miaka 10 iliyopita. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo wimbo wake umetoka muda mrefu sana, lakini anakuja kula mpunga mrefu right now kutokana na hiyo kesi ambayo nimekuambia hapo. So for any comments ni check kupitia Abu Sami kwenye Instagram page yangu. Hi.